Fumba macho. Fumba macho.
Haya.
Kwako Mzome mume wangu, za asubuhi, natumai u mzima wa afya. Kutokana na sababu zangu zilizo nje ya uwezo wangu, nimeamua kuondoka nyumbani. Sikutaka uumie kila siku. Nimeamua kumwachia bi mkubwa nafasi hii, muishi maisha yenye amani na furaha. Kwenye hili sihitaji ahusishwe mtu yoyote ile. Nimeamua mwenyewe. Asante.
Yani kama ningepewa nafasi ya kuchagua kwenye moyo wangu, ningekuchagua wewe. Nasema yani kama ningepewa nafasi ya kuchagua kwenye moyo wangu, nimekuchagua wewe. Yani nakupenda sana. Neila, unajua mapenzi ni bidhaa. Bidhaa ambayo ukiilinda na kuiheshimu huwa inaongezeka thamani. Lakini kama utashindwa kuilinda, basi bidhaa hiyo thamani yake itakuwa iko chini sana. Sijajua ni kwa nini, lakini mimi binafsi naweza nikasema ni mkiwa wa mapenzi. Sijajua ni nini, lakini kila nikijaribu kuyatafuta makosa yangu siyaoni. Yaani inawezekana vipi mke wa mtu unaweza kutoka nyumbani na ukakaa sehemu ndani ya siku 7 usirudi, pasina taarifa yoyote? Hakuna mwanaume wa hivyo ambaye anaweza kuwa na moyo wa uvumilivu. Hajaumbwa huyo mwanaume. Yaani huo uvumilivu sijawahi kuona. Lakini niseme tu, sijui ni kosa gani kubwa ambalo mimi nimemkosea Kendi mpaka akaamua kunihukumu kiasi hicho. Sijajua ni mapenzi yangu, sijajua ni hali yangu.
Pole bibi wangu. Usimwazie sana wewe mwanamke shetani. Hivi ulimpendea nini kwani?
Unajua hakuna mtu ambaye anaweza kumpenda mwanaume bila sababu. Na mimi niseme tu, Kendi alinipenda ni kwa sababu, na baada ya sababu yake kuisha aliniona sina thamani tena.
Hauna thamani kwake, lakini sio kwangu. Kitu kingine, usimzungumzie sana akakutoa kwenye mudi bibi wangu. Mwache aende. Yule ni shubile ambaye alikuwa anasumbua maisha yako. Mimi ni asali niliyekuja kwenye maisha yako. Nilambe unavyotaka, nile unavyotaka. Hiyo ni ruksa nimekupa, muda wowote, saa yoyote.
Naila, yani kiukweli sikumbuki mara ya mwisho ni lini kuambiwa maneno mazuri kama hayo. Lakini leo imekuwa kama surprise. Kila mshipa uliogusa mwili wangu umekwenda kushtuka upya.
Jordan, na mazonge sana kichwani kwangu yananizonga. Nimekaa nimejishauri, wewe kutokana ulivyo hauna familia, yani hujaoa wala kumiliki msiji mwanamke si msichana ndani, si kukuona. Lakini acha tu nikwambie, kwa sababu ndo maisha yalivyo, usimdharau usiyemjua. Ila naomba kidogo uwe na stara, eh? Yaani uwe na koromelo au wengine wanasema stamala wajada jadidi. Sawa, eh?
Sawa, lakini sijakuelewa. Nini ambacho unamaanisha?
Utanielewa tu, kaelewa buruda. Sasa leo mwenzako nimeamka nyumbani chumbani kwangu hapo ndani, nimelala kwa bi mdogo Somoe, maji ya kunde wangu. Nilichokutana nacho ni mazonge kama nilivyosema mwanzo. Na papasa papasa hivi mwenzangu, kawaida yangu asubuhi nitafute kimoja. Mwenzangu kichwani hayupo, mkono labda kasogea kwa nyuma kidogo, shingoni labda kwenye matiti hayupo, nkasogeza tena mkono kiunoni hayupo, kusogeza kule kwenye shundu hayupo. Huyu hayupo mazima au vipi? Ndogo papasa mkono tena nakuta karatasi nyeusi, nyeupe bwana, nimechanganyikiwa kweli. Karatasi nyeupe kuja kuisoma. Oh, Somoe wangu, kipenzi changu, habibti, maji ya kunde wangu. Yaani sijui nisemeje mimi. Kwa hiyo nilichokuja kusoma baadaye kwenye barua. Somoe kaondoka zake, kaniacha kwenye mataa. Sukari robo yangu imetoroka. Tailamba tena wapi kwenye maji ya kunde mimi sukari yangu?
Somoe kaondoka?
Ndio.
Somoe
Barua hii hapa kaniachia. Soma mwenyewe uone. Tihani kweli kweli. Yale mambo ya mangi. Nipe sukari robo. Kaondoka. Sukari hiyo robo unaenda kumpa mwingine. Unampa kushinda mia au kidogo utapunguza spidi. Oh, oi. Vipi bwana Jordan? Mbona kama umeshtuka zaidi yangu mimi?
amna. Unajua
Unajua nini? Kuna mwezi? Sikuelewi, unashtuka zaidi yangu, kuna tatizo?
Nakupenda sana. Niahidi kwamba nawe hutoyafanya yale aliyoyafanya Kendi.
Sitaki kumsikia mwanamke wako ukinifananisha naye tena. Mimi ni Naira wako na ninakuahidi pia hautaumia. Hiyo ni ahadi yangu mimi kwako leo, na hayo maneno matamu yatakuwa endelevu, sio leo tu babangu.
Kwa hiyo Naila, unataka kuniambia kwamba naweza kuilamba asali yangu hata sasa hivi?
Bila kuchelewa, handsome wangu.
Ha, wewe Naila.
You're welcome. Fumba macho.
Eh?
Fumba macho.
Ah.
Nyosha mikono mbele. Fumbua.
Naila. Naila, upo serious wewe? Bidhaa zote kaziweka chini hapa. Bidhaa moja tu ndo nimeshika mkononi. Naila, wewe kweli ni mtu wa ahadi. Hii ni bidhaa adimu sana, iko katika mikono yangu. Sasa zimebaki bidhaa zangu kuzidondosha chini. Mwendo wa shushu. Hai hai. Sante.
Sikutegemea tu Somoe kuondoka katika nyumba hii, kwa sababu sijui hasa shida ni nini.
Lakini umesoma barua vizuri? Haya, nipe barua yangu.
Kwa hiyo Somoe kaondoka.
Umeona hicho Kiingereza Kiswahili?
Ni Kiswahili.
Eh, ushaelewa, ushasoma.
Unajua baba mwenye nyumba, wewe ni mtu bora sana. Unajua wewe ni mtu poa sana. Yaani katika nyumba ambayo nimewahi kukaa, sijawahi kukaa nyumba nzuri kama hii. Kwa sababu wewe ni mtu ambaye hugombani kabisa na wapangaji wako, huna shida kabisa na wapangaji wako. Kwa hiyo nashukuru kwenye hilo, lakini pia pole kwa haya ambayo amekukuta. Alafu mi binafsi sijawahi kuishi maisha ya ndoa, sijawahi kuoa na wala sijawahi kukaa na mwanamke kwa muda mrefu. Kwa hiyo ulivyonishirikisha haya mambo kusema kwamba nitoe ushauri wangu kwenye hili, kwa kweli sina ushauri wowote ule wa kukupa. Labda cha kukuongezea tu, ungewafuata wale ambao wanaishi kwenye maisha ya ndoa, washapitia maisha ya ndoa, watakuwa na ushauri mzuri zaidi wa kukusaidia. Ila nikupe tu pole.
Asante sana. Kwa hapa nimekosea kukwambia?
Hapana, hujakosea, lakini sina experience yoyote ile ya maisha ya ndoa. Kwa hiyo nitakushauri nini? Binafsi naomba na nikuache wewe mwenyewe, utajua kitu gani cha kufanya.
Somoe kipenzi changu habibti. Sukari yangu umeikimbiza mbali sana. Sijui saizi uko wapi? Uko na nani? Unampa ile sukari kama ulivyokuwa unanipa mimi au?
Hapa mzee Mzome, usinungunike sana. Sometimes mjue wanawake wanakuwa na visani vyao tu. Pengine hata hicho alichokiandika humu pengine hajadhamiria. Jaribu kumtafuta tu.
Kaandika kwa herufi kubwa huyu. Umeelewa kijana?
Kaandika kwa herufi kubwa sana. Ah, sasa moyo wangu umeniacha kwenye mate, umeniacha mkiwa mie somo, umeniacha mkiwa mimi mwenzako ndagaragara kwenye masofa peke yangu.
Samahani, simu yangu inaita. Naomba niongee na simu moja.
Umeweka vibration? Sawa. Umesuka vizuri, lakini ushauri mzuri huna. Kenge, takuzidishia kodi.
Alo.
Eh, dada.
Naila, niambie.
Vipi sasa Danifa, unakuja?
Nakuja, sema wewe una pressure tu, nimekwambia leo nakuja.
Aya, mimi nakusubiri unajua.
Aya sawa, kuna kazi tu namalizia ndogo ndogo hapa nyumbani, nakuja.
Sawa.
Hapo. Unaye ache pressure jamani.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba hii ndoo ndio nibebe mimi mwenyewe au?
Kwani we kilema? Huna mikono? Huwezi kubeba? Chukua ndoo, beba twende.
Yaani yaliyotokea yameshatokea, nakubali kweli mimi nimekimbiwa, nimetorokwa, lakini mwenzako kidogo alikuwa anajitahidi. Anakuja, mimi niko nyuma yake pale, yeye yuko mbele, huko anatingisha tingisha kidogo, alafu ndo kaibeba. Lakini kabla tujafika chooni sasa pale anakuwa ananijimbia vijimbo vyake vile. Oh, mwenzangu nimekupata mpenzi, kitu gani kitu gani? Ananiimbia vijimbo vizuri sana na enjoy. Alafu sasa maji yake, maji ya moto ya uvuguvugu, nikioga hayaniunguzi mgongo. Alafu pia maji yananukia, kuna mdalasini, kuna hiriki, sio kuna migidigidani ameweka hapo. Lakini wewe sasa mke wangu umekuwa kama vile mwanamke wa jeshini. Ah, maji ya baridi unanipeleka kama vile kwenye kwata, hakuna lolote unalofanya, naambia twende chooni. Ah, bwana.
Wewe tena funga hilo bakuli lako, funga huo mdomo wako, muone kwanza. Ujitie kipara kama vile jiwe la kiama, huwa wanavyosema, maana hata ushahidi hatuna. Eti oh, mwezi alikuwa ananiwekea maji ya moto, anaeka mdalasini, anaeka iliki mpaka giligilani. Hayo alikuwa nayo yeye. Alafu nikuulize swali. Kitu gani kilichokufanya ukaja kuniomba mimi ruhusa ya kuoa mke wa pili? Kwa hiyo ulikuwa unaona mimi sina akili timamu eh? Nilikupa nafasi kujua akili zako zilivyokuwa fupi kama kikombe cha kahawa.
Eh?